Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Wapi makofi ya Prime Cabinet Secretary wetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi? Karibu sana. Bendi, tuendelee tafadhali.
Kenya nchi yangu, mimi ni mwana Kenya daima, nikienda ng'ambo nitarudi, nikienda ng'ambo nitarudi,
The Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Natambua uwepo wa waziri wetu Mheshimiwa Alfred Mutua, waziri wetu.
Yenye kuvunja amani daima, matata Kenya daima, Kenya hatutaiacha daima, Kenya hatutaiacha daima. Mwenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Nikienda ng'ambo nitarudi, mimi ni mwana Kenya daima, sitadanganywa kamwe na wageni, mimi ni mwana Kenya daima, wala sitapotoshwa na wabaya.
Angalia mawaziri wetu wanavyonengua viuno.
Mimi ni mwana Kenya.
Sound, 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 sound check, sound check, sound, sound, mic check one, sound, sound.
Legele wananchi watukufu, tuishangilie Kenya. Karibu. Asante kwaya, thank you kwaya. Thank you. Katibu Mkuu wa COTU ndugu Francis Atwoli, bodi yote ya COTU na trustees, mabalozi.
Asante sana mwenzangu waziri wa leba na wengine wote ambao wamekuja kujiunga na sisi siku ya leo. Tunafanya kila siku ili kuhakikisha ya kwamba nchi yetu inaenda. Kitu gani tunafanya viwandani? Kwa sababu nchi hii, kwa sababu tunataka tuhakikishe watu wengi wale. Kwa hivyo bandi ambayo inaongoza wakati ni wenu, kwa sababu watu wamekuja kwa wingi, nadhihirisha na bandi ikiongoza nafuatiwa na yoyote. Wito wetu wa leo Self Reliant in Production, kazi wanaingia kwa viwandani vizuri na kufanya kazi kwa njia inayofaa. Hayo panda go to environment husika na mambo mengi yanayofanyika viwandani. Tafadhali tuongee tukipita, na wanaongea juu ambayo pia inajulikana na inaongoza na katibu wake ambayo ni kampuni nzuri sana. Muendelee hivyo hivyo na Carnival Securities ambayo zamani ilikuwa inaitwa, lolote ambalo wanafanya ni jambo la busara sana. Asanteni. Securex is another security company ambayo pia kazi inafanyika sawa sawa. Asanteni sana. Asante sana. Nina kwa Kenya ino na komando tukula na wale mwaka. Sana ndugu yangu, ni kazi nzuri ambayo wanafanya kiongozwa na ndugu yetu. Huyu ndio kiongozi wao na wanahakikisha ya kwamba elimu inaendelea. Tunafurahia kazi yenu. Nyinyi ni wenye kuhakikisha nchi inaenda mbele vizuri. Lakini social security ngeze maridadi sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Punguza mambo mengi biashara, alafu hakikisha ya kwamba unapata matibabu inayofaa. Kenje, hawa ndio wanahakikisha tuna umeme.
Solidarity forever, forever for the union
Wima, tumalizie kwa wimbo wa taifa. Thank you.
Shukran kwa Mheshimiwa Rais anapoondoka.
Mkiona watu wakizungumza, wakipiga kelele, wakifanya nini, hiyo ni demokrasia. Na wengine wanafikiri kwamba hiyo kelele inamaanisha kwamba Kenya imeharibika. La, jaribu kupiga hiyo kelele katika sehemu zingine. Hata marafiki zetu wengine wanashindwa kuandamana kwa mataifa yao, wanakuja kuandamana Nairobi, wakiandamana mambo yao. Kwa hivyo Kenya ni thabiti na sisi tutii sheria. This month, the World Bank and the IMF released data that officially confirmed that out of the 55 nations on the African continent, Kenya's economy is the sixth largest in the entire Africa. Your Excellency, this is a very big achievement. And as we celebrate the 60th anniversary of our workers, we want to recognize that Kenya would not have attained that without the sweat of the workers of Kenya. So we want to commend the workers, the producers of goods and services in Kenya for having played a very significant role in assisting Kenya to become the sixth largest economy in Africa. You have led this country. You have maintained its stability. We have maintained democratic practices, and your resolve to ensure that there is stability is unquestionable. When we talk of the sixth largest economy, it cannot happen in an environment of turmoil, in an environment of conflict, in an environment of war, in an environment of political instability. And my dear brothers and sisters, the biggest threat to any nation is not terrorism. It is when the institutions of that country collapse. The president has held our institutions. The labor movement as an institution must be firm and solid. The working must be firm and solid. And our all political structures and administrative structures must be solid. That comes through good leadership. And your president, Your Excellency President, you have been at the forefront in ensuring that we walk the straight and narrow path of ensuring that our institutions work.
All pensions and gratuity payments for both the public and private sector will now be tax exempt. This reform is a recognition of the service and sacrifice of our senior citizens and workers, and a step towards ensuring that retirement is met with dignity, not stress. Small businesses will also benefit from simplified tax treatment, as they will now be allowed to fully deduct the costs of everyday equipment in the year of purchase, thereby eliminating unnecessary delays in accessing or assessing tax relief.